SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, hii hapa ni SamMisago TV, niko na HUSNASAJENT, niko na Philbert Kaheta.
Yo, inakuwaje mzee wangu?
Quick tu. Yes, na hii hapa ni The Real Talk ya SamMisago, and uzuri ni kwamba The Real Talk leo tumekutana na HUSNASAJENT. Uongo ndugu yangu?
Tumekutana na Husna dada yetu mwigizaji, lakini pia amejiongeza, anafanya biashara zake na ni mama ambaye yuko proud kuwa single na vitu vingine kwa sababu analea watoto wake mwenyewe.
Alafu nadhani ni miongoni mwa wale wadada ambao hawaombi child support, eh?
Na kabisa naamini analea watoto wake wawili peke yake. Yeah.
Hataki fujo na mtu.
Hawezi sidhani.
Na ile ulioniambia nani anaanza, wewe mimi?
Tumsikie yeye kwanza. Kidogo.
Hivi unapataga child support?
Support naipata kwenye familia yangu.
Mume kabisa hataki kabisa, yani
Yeah.
Na wewe unalichukuliaje kama mama ambaye mlishirikiana kwa pamoja kuwapata hao watoto? Kama mama unalichukuliaje?
Sijui wanapenda hadi waende Instagram mtu ukatukane. Ukachambe wewe fulani wewe tumezaa. Labda wanataka hivyo. Lakini mimi nadhani baba anayejielewa anatakiwa kumhudumia mtoto wake. Huduma inakuja, mwanao anakula nini, anasoma wapi, unatakiwa ulipe ada. Lakini nashangaa hao niliozaa nao mwenzangu.
Ishaikuumiza kwamba da hapa nimefikia hapa, angekuwepo fulani hapa tungetusua.
Inaniumiza, kama mwanamke inaniumiza. Kuna muda unakuwa hauna pesa, alafu kuna kitu muhimu cha mtoto, labda mtoto anaumwa, labda mtoto kasimamishwa ada, alafu unakuta unawaza huyu mtoto simezaa na fulani huyu. Alafu baba yake kama yani kama alafu bora angekuwa kijijini ungesema labda maisha ya kijijini huko magumu. Yuko mjini na ana haso. Unaumia, saa nyingine anashikaga simu na chamba hivyo yani.
Au unamtumia text?
Na chamba na simu kabisa, napiga na chamba.
Juzi tulimuona kwenye jukwaa kubwa tu, na sasa anavyotuambia hizi child support atoe, tunashindwa kuelewa ni shida ni nini, tatizo liko wapi?
Tatizo nini? Tatizo liko wapi? Kwani hizi shoshozi ambazo anapata sisi tu wewe mwenyewe unaziona hizi?
Yaani mimi unavyojiuliza wewe na mimi najiuliza hivyo hivyo. Yaani kwa nini mtu atoe huduma kwa mtoto wake na ikiwa ana uhakika kwamba huyu ni mtoto wake?
Au labda sio wa kwake, labda anawaza hivyo.
Nashukuru mimi wanangu hata sijafanana nao. Wanangu wote wamefanana na baba zao. Na Mungu tu kataka kuwazalilisha.
Na tunaona hata baba watoto wako kidogo mambo yake kidogo yametikisika, ndoa iliyokuwepo haipo tena. Inaweza kawa ni haya haya ya watoto au kuna mengine, maana dua chazi
Chazifaza.
baba. Maana dua ni kubwa, huwezi jua dada yetu amepiga dua gani bwana.
Unaweza kuta amekaa huko nyumbani HUSNASAJENT, ai Mungu mkubwa.
Na reaction yako ilikuwaje baada ya kusikia kwamba ndoa ya Chaz Baba imevunjika na mambo yakiwa ni yale yale, hajabadilika, yani haikijabadilika kitu chochote kitu. Imekuwa ni vile vile kwamba ni mtu wa mambo mengi japo yuko kwenye ndoa na nini.
Sipendagi kuzungumzia maisha ya watu kwa sababu walivyotakana, walivyokubaliana sikuwepo. Sijui kama walikuwa malengo yao ilikuwa ndio waishi hapo hapo miezi mitatu sio mingapi, sijui. Kwa hiyo hata nilivyosikia pia sijashtuka.
Kama kimamuli fry yani ile. Ai nilijua tu hii.
Mbona
Wataachana tu. Maana wabongo wataachana tu. Unajua wana kauli chetu, wataachana tu.
No, mimi mwenyewe nilivyoona au kusikia, hata nilivyosikiliza nani huyo baba mtoto anaongea kwenye radio. Niliona tu kama ndoa nyingine watu wanavyoachana, huwezi kujua ndani kuna vitu vingi. Nikasema naona pia kila kitu kinapangwa na Mungu, labda Mungu pia hakutaka. Maana Mungu ndiye anapanga. Mbona Mungu angekuwa hapangi, labda hata mimi watu ambao nilikuwa nao nyuma labda mpaka sasa ningekuwa niko nao. Lakini labda Mungu kaona hawa waishi siku mbili. Mungu ndiye anataka hivyo, kama binadamu anavyozaliwa. Mungu akisema uishi siku moja, unaishi siku hiyo, unazaliwa na kufa. Na Mungu hivyo kwenye ndoa akisema nyie kakaeni mwaka, nyie kakaeni miezi mitatu, ndio nakuta kitu.
Alafu Philbert, Mungu sio SamMisago bwana. Dada yetu kajaliwa bwana.
Na makubwa sana. Mungu ana yake mengi na makubwa sana.
Kwa sababu ukiacha changamoto unazokutana, lakini Husna bado anadai.
Yaani kamera tu kwa macho yetu ya kawaida unaona. Kameramani mwenyewe kule unaona anavyopata tabu kule kuna.
Cameraman msogee basi hivi jamani. Angalia kwanza mguu wa Husna. Huu hajajichubua. Unaona lakini hajajichubua.
Japokuwa anapitia vyote haya lakini still anadamshi mwenyewe, anajiweka safi, anajiweka vizuri. Tukupongeze pia kwa hilo.
Makofi makofi.
Mwanamke ni umaridadi au?
Na umaridadi unaficha maradhi, unaficha vitu vingi. Ukilia mtu ajue unachekaga kila siku, kumbe da kuna muda ukikaa unalia kabisa. Maisha magumu, majukumu, watoto, kodi, hivyo maada ya shule. Lakini mwisho wa siku nasema hapana, mimi mwanamke acha nisimame. Sababu hata wazazi wetu waliweza kusimama kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hiyo pia inakupa nguvu kama mwanamke.
Kwani ni mara ngapi umelia kwenye mapenzi?
Nimelia tu, hata juzi nimetoka kulia.
Ah, kabisa na huyu ambaye yupo sasa hivi ametuumiza jamani. Ngoja kwanza, ngoja.
Kwani tatizo ni nini dada yetu? Tunataka kujua kwani shida ni nini?
Hamna. Mapenzi ndio nayo yanarudia, mapenzi yana vitu vingi.
Au kuna vitu wanakuomba uwapi?
Da, I say.
Vipo Unaona hapo
Umegusa penyewe. Ameshindwa kabisa.
Hamna. Kwenye mapenzi narudia tena yale yale kwamba kwenye mapenzi kuna vitu vingi. Nafika kipindi mnashindwa kuelewana, hamwezi kuongea lugha moja. Sababu kama mtu unampenda utamhurumia. Kama huwezi kumhurumia hakuna mapenzi hapo tena. Yeah.
Utasema sasa mbona kila mtu anakuacha, kila mtu anakuacha. Wewe hujawahi kujifikiria labda kuna kamganga fulani hivi inabidi twende?
Mganga Mungu. Kwa mganga naenda lakini kwa mambo mengine tu. Sababu hata Mungu
Hajawahi kudanganya dada yetu, yuko anaikaga wazi mara zote.
niwaambie kitu, nikisema eti mimi sijawahi kwenda kwa mganga, mimi silogi, uongo. Yaani uongo. Kumwona mtu anaongea hivi muongo. Watu unaenda, lakini nikienda kwa mganga sikurogi wewe wala simrogi yeye. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao ya kujiroga.
Kama nini?
Hapana, kuna muda.
Danzo, watoto wanatakiwa kupata ada za shule, watoto inabidi wakue kwenye misingi mizuri.
Hapana, mvuto, nataka mvuto hapa. Yule kaka yule ambaye anamiliki sheri yule.
Vizuri, biashara zangu ziende vizuri, niende China nisafiri nirudi vizuri, nilete mzigo niuze. Mambo kama hayo, unaloga bro.
Nipigiwe simu na yule kaka ambaye ni crush wangu anakuaga na viela.
Yaani hivyo, kwa hiyo maisha yanakuwa kidogo mepesi, lakini ukikaa hivi hapana, unasali, unaenda kidogo kwa shehe, unafanya dua, maisha yanaenda.
Turudi kwenye familia, tunamalizia tusichoshe sana pia ya watoto wako sasa hivi wana uhitaji wa kumuona babao, na ikifikia hatua hiyo pia kwako utafanya nini kama mama? Maana sasa hivi ni wadogo pia wanakusikiliza pia wewe sana.
Unajua watoto, yani sio watoto, mimi na rafiki yangu hadi anakuwa hajawahi kumuona babake. Sasa hivi ana miaka kama 32 au 33. Babake juzi ndo amempigia simu babake mzazi.
Yaani yeye ndo kampigia baba.
Baada ya mamake alimpa namba ya babake ndo akampigia. Hakuwahi kukaa na babake, hakuwahi kuisha, hakuwahi kumuona. Kwa hiyo hana mapenzi. Hata babake anaweza kapiga simu hivi akasema tu baba, lakini mamake akipiga simu hata kama hana vocha atakuomba hata simu. Lakini Karina na Kairis ni watoto ambao hawajakulia pia na baba zao. Kwa hiyo yani wa baba yani hawezi kukaa akasema eti baba mama baba mama. Yani mwisho wa siku yani bora wamuulize wanayemuita baba ambaye ni shemeji yangu mimi, mume wa dada yangu. Ndio utasikia dadi dadi, sio hata naenda kusema kwa dadi, yani hivyo. Au mami ambaye ni dada yangu. Sababu ndio watu ambao wako karibu na watu ambao hata nikilia nalia nao, nikicheka nacheka nao, watoto wangu wanasoma niko nao, yani hivyo.
Kwani wewe Philbert unafahamu ambaye ana dada yetu Husna ana date naye saizi? Ambaye kama uumize saizi.
Haya machozi ya sasa hivi sijayajua bado. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri yeye mwenyewe akituambia kwamba ni upande upi. Huenda anaiwakilisha nchi vizuri huko nchi za nje, East Africa, West Africa. Huwezi jua ndugu yangu. Kaka, atuambie. Hawezi akawa anatoa machozi ti kaka Magomeni.
Bongo bongo kila siku.
Kaka Magomeni akamliza dada yetu.
Ah we. Kwa nini alichonacho?
Wewe. Magomeni Kagera. Hapana.
Hawaka vingunguti, vingunguti mwisho. Kwa hiyo huyu aliyekuumiza wa wapi huyu?
Asa wewe unajua mimi niweke mapenzi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanaume. Labda mwanaume wa zamani nimemlilia au.
Ah, sasa hapo sasa hivi sasa.
Season tumerudi kule kule ya.
Alafu ulivyosema hivyo bwana. Ah, Dulla anatusumbua Instagram.
Nafikiri utakuwa umekutana nazo pia sababu sasa hivi sanatikia blue.
Ah, Dulla anatusumbua sana. Unaona lakini fujo za Dulla?
Naona.
Sema yeye umeona amemezea sana kwanza kwa muda ameskuti kwamba unawezekana huaga anakutana nazo afu inamuuma.
Yes, sijawahi kuumia kuhusiana na Dulla.
Kabisa.
Hata siku moja, kwa sababu hakuwa bwana wangu mimi. Dulla nilikuwa nafanya naye kiki. Hakuwa bwana wangu. Kwa hiyo siwezi kuumia kwa chochote. Naweza nikaonyesha hata message zake pa. Mimi siwezi kuumia kwa ajili ya Dulla. Mimi hata nikichati naye dogo vipi dogo hivyo.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.